Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Hey, mmeona ubungo wangu, bunge hili linaitwa bunge. Woo! Mama yangu, bibi yangu alikuwa anaita bunge. Ukifunga hivi vilemba vile vya zamani vilikuwa vinaitwa vilemba vya Zambia, vya draft draft hivi. Walikuwa wakifunga hivi wenyewe anaita bunge. Nimekuja hapa kukuambia kuna watu wanataka kujua namna ya kunenepesha majogoo kwa ajili ya kuuza Christmas. Namna ya kunenepesha majogoo kwa ajili ya kuuza Christmas. I'm sorry, mnisamee nimepotea sana. Mambo ni mengi, mashamba ya mpunga yamejaa maji. Kwa hiyo yani ni bandika bandua, tuko shambani kuvuruga lile tope alafu kupandikiza mpunga. Ndio maana sipatikani. Forgive me my people. You know I love you. Forgive me. I believe that nimesha forgive. Haya matunda kutoka shambani kwangu. Na I'm very happy. This is the fruits from my farm around my house, at my backyard there. Karibu ndizi. So, namna ya kunenepesha majogoo. Kama aina ya Sasso, unaweza ukanenepesha haraka sana. Kama ni Sasso, unaweza ukanenepesha haraka sana endapo wamefika miezi miwili, wamefunga miezi miwili. Yaani kama wana miezi mitatu kwenda juu, ni rahisi sana kunenepesha Sasso. Unafanya hivi, unachukua pumba ya mahindi. Ukitaka unachukua pumba ya mahindi tu. Unachukua pumba ya mahindi, labda kwa mfano debe 5 za pumba ya mahindi au debe 10 za pumba ya mahindi, unaweka debe 3 au 4 za pumba ya mpunga. Chukua mashudu kilo 15. Chukua uduvi kilo 15. Chukua chokaa kilo 5. Mifupa kilo 5. Alafu kwa kuwa ni majogoo tu, hatutaki, sio wale wanaotaga. Alafu chukua kama ni dagaa vizuri sana ukaweka uduvi kuliko dagaa. Dagaa wana magonjwa mengi, yani dagaa kuku wanaharisha, wanaharisha damu, yani coccidiosis inashambulia sana kwa sababu ya dagaa. Kwa hiyo ukipata uduvi ni mzuri zaidi. So chukua dagaa kilo 15, mashudu kilo 15, mifupa kama nilivyosema. Usisahau kuweka DCP ya kutosha, kwa sababu wale wanadonoana mpaka wanavuta huku nyuma, wanavutana huku nyuma, wanatoana utumbo. Kwa hiyo weka DCP ya kutosha, ikiwezekana vijiko hata 4 ya unga ile, vijiko hata 4 kwa lita 20 ya maji. Usiweke kwenye chakula. Nunua DCP ya unga, ndoo yako ya lita 20 unaweka vijiko 3 au 4. Lakini DCP wanakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kama wakimaliza maji, usiweke DCP nyingine kwenye vile vile vyombo, usivioshe tena, usivisuuze. Weka hivyo hivyo DCP iliyobaki kwenye vile vyombo, inatosha sana wao kuendelea kunywa ile. Zaidi ni hivyo tu. Majogoo hayana complication, yanahitaji chakula cha kutosha, cha kushiba, alafu mashudu ya kutosha. Mashudu si unajua yana mafuta, yana vitamini, yana mafuta. Kwa hiyo yanamsaidia sana huyo kuku kukua haraka. Alafu uduvi, nimesema uduvi. Kama una dagaa sawa, lakini uduvi ni mzuri zaidi kuliko dagaa. Uduvi hauna takataka nyingi, hauna mawe mawe mingi, hauna miba miba ovyo kuliko dagaa. Kwa hiyo chukua uduvi ule kilo 15, ingia gharama kwa sababu unataka uje uuze, kwa sababu unataka uje uuze Pasaka. Kama ni Sasso watafumuka hao, alafu wawekee chakula cha kutosha. Wawekee chakula cha kutosha. Usiwape chakula cha kugombania mpaka wafike mahali waanze kudonoana. Kuku asiposhiba wanadonoana. Wanatafuta kile kitu ambacho kitakuwa kina liquid liquid waweze kula. Kwa mfano damu, wanadonoana. Wawekee chakula cha kutosha. Sisemi uwape mpaka umwage mwage, hapana. Wapimie chakula cha kutosha kiasi kwamba watakula, hata kama watakuwa wanaacha kula sasa, wataacha kidogo sana kwenye vyombo ili jioni uwape tena. Utawalisha mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Mchanganyiko wako ukishika hivi kwenye mkono viwe vinaonekana viungo vyote ulivyochanganya, kasoro chokaa na mifupa, kwa sababu ni unga huwezi kuona. Lakini dagaa, mashudu yao yanaonekana sana. Sana ndugu zangu. Kwa kufanya hivyo, wewe mwenyewe utashangaa. Maji wape masaa yote. Unajua sasa wanakunywa sana maji.
Na kuku anakuzwa na maji. Maji yanamsaidia sana kuku kukua haraka. Kuku anasaidiwa sana kukua haraka kwa maji. Kwa hiyo weka maji ya kutosha. Wakimaliza bandika bandua, bandika bandua. Nimesema ukiweka DCP asubuhi, wakimaliza yale maji usioshe vile vyombo, jaza maji tena, kwa sababu vile vyombo vinakuwa na ule unga wa DCP unabaki. Kwa hiyo ukiweka tu maji, maji yanabadilika rangi, sasa yanakuwa meupe. Kwa hiyo ataendelea kunywa ile DCP. Siku ya pili ukija kuosha vyombo, ndo unaosha, unatoa ile DCP unawekea nyingine. Kuku wako watanenepa sana. Kuna watu wameniuliza kuhusu mahindi ya kupalaza. Jamani, mimi silishi mahindi kuku. Mahindi nalisha binadamu. Si bora nichukue mahindi nipeleke kwa watoto yatima kule kuliko kuchukua mahindi kwenda kupalaza kwa kuku. Pumba zipo. Pumba za mahindi, pumba za mpunga zipo. Na kama unataka yani kuku wanenepe mpaka usiwekee unaweza usiwekee pumba mpunga, ukawekea mahindi tu. Unajua mahindi inanenepesha sana. Mahindi ni full wanga. Yaani mahindi ni full wanga. Inamuongeza mafuta na inamnenepesha vibaya mno. Lakini ili kupunguza yale mafuta, weka na pumba ya mahindi, pumba ya mpunga kidogo, ili uweze kukamua kamua yale mafuta, kuku wako awe vizuri. Sawa mpenzi, kaka yangu umesikia kutoka Arusha. So jamani, huu ndo msimu wa wewe kuandaa biashara. Sasa hivi ndo msimu wa wewe kuandaa broiler. Sasa hivi ndo msimu wa kuandaa broiler kwa ajili ya kuuza Pasaka, Idi. Sasa hivi ndo muda wa kuingiza broiler. Kwa hiyo wewe ingiza, mimi bado niko shambani. Niko shambani bado, niko shambani na mpunga kwanza. Siwezi kukubali kununua mchele dukani. Mimi nishazoea kula wali wangu mtamu, mtamu mno. Siwezi kununua wali dukani. Kwa hiyo mimi bado niko shambani. Wewe kama unataka kuuza sasa hivi Pasaka, Christmas, Idi, wewe sasa hizi ndio ingiza broiler. Upo? Nawapenda. Nawapenda sana jamani. Niko shambani sana maana El Nino imetuamulia, maji yamejaa mashambani mpaka magotini. Kwa hiyo tunaenda hivyo, tunagabua hivyo hivyo, na vuruga inakuwa liuju, unapandikiza. Na mpunga upandikiza unazaa acha. So tunaendelea. Kwa hiyo wale wanaotaka saizi kuandaa soko la kuku, saizi ndo soko sasa. Saizi ndo unaandaa kuku wako kwa sababu ya soko la Christmas, soko la Pasaka na soko la Idi. Sawa eh? Niko busy siku hizi. Nimetoka kuandaa ice cream za shilingi 30,000. Mamangu alifundisha kuandaa ice cream. Nimejaza kwenye freezer kubwa ice cream, nimejaza kwenye freezer ile ndogo ya kwenye friji ice cream. Nakwambia ni nyingi. Ndio nimetoka kumaliza hivi hapa, hata sop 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 sop. Nimekimbia chap kuja kuwapa watu majibu. Naulizwa maswali mengi mno. So watoto wanaingia humu ndani kununua barafu. Shuleni wanafunzi wanataka barafu. Kwa hiyo 500 500 za nyanya za vitunguu napata mwenzenu. Nawapenda sana. Kwa hiyo huu ndo msimu mzuri sana wa wewe kuandaa nini? Kuandaa mifugo yako. Kuna somo nilikuwa nataka nije nalo hapa, lakini kwa sababu kuna kakangu ameniuliza maswali nikaona kwanza nimjibu yeye kwa faida ya wengine. Jamani, kama mnataka kunenepesha sasa, saizi ndo muda wake saizi kunenepesha saizi kwa ajili ya soko la Pasaka. Kwa hiyo saizi fanya nenepesha kuku wako kwa ajili ya soko la Pasaka saizi. Awe broiler umeingiza saizi unaweza utawauza kabla ya Pasaka, lakini ukiwaingiza wiki mbili, ukiwaingiza wiki ijayo unauza Pasaka. Kuna Pasaka, kuna Idi hapo mbele. Kwa hiyo huu ndo msimu jamani, huu ndo msimu. Nimekuja kuwashtua, huu ndo msimu wa kuandaa kuku soko la Pasaka mwezi wa 3, mwezi wa 4. Sawa jamani, mwezi wa pili hauchelewi kuisha ujue. Mwezi wa pili hauchelewi kuisha. Kwa hiyo nimekuja kukwambia wewe jiandae kwa soko la Pasaka na Idi. I love you. Ciao.